Naitwa Betty Masanja. Kwa hiyo huwa natoa ushauri wa kisheria kwa baadhi ya watu, na mimi pia ni mwanahabari na nafanya shughuli za uelekezi katika vikundi vya vijana na wanawake. Kuna watu wengi sana migogoro inakuwa kwamba oh, mimi nagombana na mke wangu kwa sababu yeye hataki kupika, hataki kufua, anataka kila kitu tuajiri watu, anataka tukale nje ya nyumba. Nawaonyesha kuna YouTube, kuna platforms nyingi tu zinafundisha namna ya kupika, na nawaongoza ndani ya miezi 3 wanakuwa wamejua. Namwambia chukua daftari, andika kupika wali ni hivi, utapima hivi, na wanajua kujifunza. Kwa hiyo chanzo kabisa ni kwamba wazazi wengi tumekuwa na muda tunafukuzana na shilingi, hatupati muda wa kuwafundisha. Lakini wale ambao hawajawahi kufundishwa au wazazi ambao wako bize, kwa wale watoto ambao bahati mbaya unakuta labda hata hana mzazi, hayuko na wazazi wake, YouTube sasa hivi ni mkombozi. Badala ya kutumia bando kufanya mambo ya ovyo, jifunze maarifa. Kwa hiyo hawa msiojua kupika, nitafuteni au nendeni YouTube mtajifunza, lakini mfungue madaftari na mpractice. Vijana wa sasa hivi walio wengi wengi wanajifanya wanajua, hawataki kusikiliza wakubwa, hawataki kufata miongozo. Wanafikiri kwamba kwa vile sisi ni watu wazima tumepitwa na wakati. Kumbe sisi ni watu wazima, tunapokuzuia jambo fulani au tunapokuongoza jambo fulani, ujue tunakuongoza kwa nia njema, hatutaki wewe uanguke. Kwa hiyo kuna vijana ambao hawawasikilizi wakubwa zao, wanawasikiliza vijana ambao wamekutana nao mtaani. Matokeo yake wanakuja kuharibikiwa, na wanapokuja kuharibikiwa ndio wanarudi huku nyumbani kwa watu wazima, shangazi, mjomba au walimu wao. By the time wanapokuja kurudi, mambo yalishaharibika, na ndipo wanapoenda kupotoka. Kumbe vijana mnatakiwa muwe wasikivu. Mkizuiliwa jambo fulani, kama unafikiri unaonewa, bora uulize kwa nini nazuiliwa kufanya hivi. Kwa mfano, uhusiano wa kimapenzi ukiwa shuleni, mara nyingi na uzoefu wangu mimi nashughulika na vijana. Vijana hasa hawa wanaoenda kuanza vyuo vikuu, wanapoanza uhusiano wa msichana na mvulana wa kimapenzi, mara nyingi ule uhusiano unachukua muda mrefu kuliko masomo. Sasa uhusiano ule ukiupa muda mrefu, badala ya kupeleka kipaumbele kilichokupeleka chuoni kwamba umeenda kwenye masomo, lazima ufeli huku. Ukifeli huku utafukuzwa chuo, na ukifukuzwa yule rafiki yako wa kike au wa kiume atakutupa, kwa sababu sio lengo lililokuwa limekupeleka. Na wazazi, unapofeli unawapa wazazi msongo wa mawazo, kwa sababu sio lengo ambalo walikuwa wamelitarajia. Ina maana rasilimali zote walizozitumia kwako kukupeleka chuoni zinakuwa zimeishia pale. Na wewe kwa ajili ya msongo wa maisha unakuwa ni mtu ambaye unapata sasa matatizo ya kiakili, kwa sababu una msongo wa mawazo, una aibu, unajificha ficha, unashindwa kuendelea. Kwa hiyo mara zote nasema vijana muwe na mkae mjitambue kwamba mnataka kufanya kitu gani, kwa nini unataka kukifanya, utakifanyaje. Tafuta mbinu na mikakati ya namna ya kufikia malengo yako, na usisikilize marafiki wabovu. Wewe hapo ulipo sio mjinga. Unamwona rafiki kila siku anakuambia tusiingie darasani twende kwenye mziki. Kwa nini unamfuata rafiki huyo? Rafiki mbovu mkimbie, mwambie wewe unanipeleka kwenye shimo. Fuata marafiki ambao wanakuzidi katika masomo ili wakakujenge uweze kuwa nao pamoja. Na kama kuna masomo ambayo unaweza, kwa sababu binadamu tumeumbwa hatuna uwezo wa kila kitu kila kitu. Mimi naweza nikawa naweza somo A, kuna rafiki yako anaweza somo B. Watafute wale vipanga wale ndio kawafanye marafiki zako. Wewe wape maarifa ulionayo na wao watakupa maarifa yale unaweza. Pamoja mkiyatengeneza lazima mtoke bomba. Kwa hiyo lazima pia na kutafuta maarifa na kutumia muda vizuri. Muda ukishaenda umeenda. Ukichezea muda leo hautarudi tena. Jiheshimu, heshimu watu, tumia muda wako vizuri, tumia fedha zako vizuri, usijifanye wewe ndio kidume ndio umekuwa ATM kwa wasichana wenzako, kwa wavulana au msichana kwa wavulana. Hela unaopewa na wazazi wako wewe ni mwanafunzi na mwenzako ni mwanafunzi. Unaendaje kumfadhili mwanafunzi mwenzako ambaye naye ni mwanafunzi kama wewe? Usifanywe mashine ya kutolea pesa ya vocha kwa msichana au msichana kwa mvulana, kwa sababu wote bado ni watoto, mnaishi nyumbani. Kama huyo mtu anakupenda kweli, atakupa msaada wa kimasomo, sio msaada wa kukupotosha kwenda kwenye kimapenzi. Kwa sababu hasara za kujihusisha katika mapenzi wakati ukiwa shuleni ni ama kwa wasichana kupata mimba na maradhi, na kwa wavulana kuwa baba wadogo kabla ya umri wenu, na wakati hauna kazi huwezi kumlinda, kumtunza yule mwanamke uliyemjaza mimba au msichana, na huwezi kumlea yule mtoto. Matokeo yake unakuja kupata mchanganyiko wa mawazo na kupata sonona pasipo sababu. Kumbe ungeweka mkazo wako katika masomo, Ungekuwa ni baba mzuri wa baadaye, kaka mzuri, dada mzuri wa baadaye na mama mzuri wa baadaye. Kwa hiyo vijana, zingatieni masomo. Masomo ni, usidanganyike kwamba eti elimu haina maana. Elimu ina maana na ndio msingi wa ufunguo wa kufanya vitu vingine hata ambavyo hujavisomea. Maarifa yale ukiyapata unaweza kuyabadilisha na ukafanya kitu kingine hata kama ni tofauti na ulichokisomea, kwa sababu ubongo umenolewa, umeshajua skills za maisha. Kwa hiyo msipuuze masomo, mheshimu wakubwa, mjiheshimu wenyewe, mfanye kwa mipango, msichezee mida yenu, msichezee fedha zenu. Hii tabia ya kuishi maisha yaliyo sio halisia, maisha fake, maisha artificial, ni ujinga. Ni ujinga manake ni kwamba mtu ukishamwona anafanya vitu vya namna hiyo, kwanza ujue hajiamini. Mtu usipojikubali na kujiamini, hutaweza kufanya jambo lolote lile, kwa sababu wewe kila kitu unapoona, unapofanya, unakuwa una mashaka kwamba hiki kitu ni sahihi au sio sahihi. Kumbe wewe umepewa karama na Mwenyezi Mungu, una akili zako, una viungo timamu, una akili, mikono. Kwa nini usijiamini na ukaonyesha uwezo wako kwa kutumia maarifa ulionayo? Yaani hivyo vigodoro vyenyewe wanavivaa kwa sababu wameiga huko kwenye mitandao. Sasa badala ya kutumia mitandao kwa mambo mabaya, tumia mtandao kwa kujijenga. Jifunze kilimo, jifunze kuanzisha biashara, jifunze hata lugha, hata hesabu. Siku hizi hii mitandao, hata kama masomo ambayo umefeli, ukienda kule kwenye mitandao ya kijamii, ukisearch kule kuna tutorials, sijajua Kiswahili chake kinaitwa namna gani, majarida mbalimbali yenye maarifa, hata namna ya kuwa trilionea, nini bilionea, nini milionea, namna ya kufanya uwekezaji, maarifa yamekaa kule. Badala ya kutumia hizo bando zako kutukanana na watu, kuangalia picha za ngono, picha zisizokuwa zinazofaa, tumia bando yako kwenda kujifunza maarifa. Angalia kwanza, mimi nataka kuwa nani? Anza kujenga maarifa yako kwa kutumia hiyo internet, ikufanye upate maarifa yatakao kujenga wewe, na unaweza ukaanzisha kampuni na ukapata mpaka hata washirika wako nje ya nchi, ukafanya kitu kikubwa, ukaanza kutengeneza nyumbani nani hela ukiwa nyumbani tu, hata huhitaji kutoka nyumbani kwako au kwenda kwa jirani. Lakini pia kutengeneza mtandao wa watu ambao wana busara na maarifa na hekima na stadi mbalimbali za kukuletea ukombozi katika maisha yako, ili usife maskini. Ukifa maskini ukiwa mzima, umetaka mwenyewe na ni ujinga wako. Usife maskini. Da inakuja hii mambo, unampata mchumba kwenye internet leo, au umekutana kwenye basi, umekutana barabarani huko, hata kwenye vijiwe huko, hata vioni, hamjajuana tabia, hamjapeana uvumilivu wa kuchunguzana tabia, au mtu anampenda mtu kwa ajili ya kitu. Kwa mfano, wasichana wengi wanapenda mtelezo, maisha ya wepesi. Anampenda mwanaume au kijana kwa sababu nyumbani kwao kuna magari, sijui kuna pesa, kuna nini, badala ya kuangalia msingi wa tabia. Matokeo yake kama alimfuata huyu kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya magari alionayo, kwa ajili ya labda hiyo degree alionayo, lakini tabia zinaposhindwa kuoana, hapo ndio shida inapokuja kutokezea. Au kunaweza kukawa na tofauti katika mirengo ya dini. Kuna shida ya mirengo ya dini, wazazi wanakuwa wanakataa mrengo huu, au kijana akamkataa binti kwa ajili ya mrengo huu, au binti akamkataa kijana kwa ajili ya mrengo huu. Lakini msingi mkubwa umekuwa ni maadili kumomonyoka na kutopeana muda wa kuchunguzana. Yaani watu wanakutana siku mbili tu wameshafunga ndoa. Ndoa inafungwa miezi 6, 7, 8, migogoro inaanza. Miaka mitatu ikidumu mnashukuru Mungu. Lakini sherehe ilikuwa ni kubwa kwa sababu mtu amefata mkumbo, labda mtoto wa fulani kaolewa, mtoto wa fulani kaoa, sherehe ya mamilioni inakuja, ndoa inakuja kudumu miaka miwili mitatu, na hiyo ni baada ya ngumi na vidonda vya kutosha. Hii yote ni kwa sababu watu hawana uvumilivu, watu hawachunguzani, watu hawaheshimiani, watu hawajishushi. Watu hawaheshimiani kwa sababu yani unakuta ndani ya nyumba, yani huyu anataka hiki na huyu anataka hiki. Hamwezi kuwa hivyo kama hamna umoja. Lazima mkae kama kamati na kupanga mipango kwamba sisi tumeoana sasa, mpango wetu ni huu, tunataka tufike huku, mapato yetu ni haya. Lazima mkubaliane pia na hali yenu. Sio mnapata shilingi 100 mnataka muishi maisha ya shilingi 500, lazima mtagombana. Na mkipata shilingi 100 lazima mtunze 80, mtumie 2. Wakati wa mwanzo lazima mpate shida sana. Hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Ndundundu si chururu, chururu si ndundundu wanasema. Kwa hiyo na haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo muanze kwa kutunza kidogo kidogo kwa shida, baada ya muda fulani mtafikia malengo mnayoyataka. Na mkiwa na wote mna maarifa ya namna hiyo, Lazima mtaishi kwa muda mrefu. Msipokuwa na maisha, huyu anataka kila siku muende kujirusha, kufanya bata. Mama hataki kupika chakula ndani ya nyumba, anataka mkale chips, mkale huko barabarani. Chips hizo hizo, hizo hela mnaonunua chips iliyopikwa au chakula kilichouzwa hotelini, hela hiyo hiyo ukitumia kwenda kununua chakula kibichi kikaja kipikwa nyumbani, mtakula mwezi mmoja au mtakula hata yani zaidi ya hiyo mara moja, na mtakula chakula kilicho bora, kwa sababu kitakuwa ni chakula kilichopikwa nyumbani kwa staili mnaoitaka na yenye afya, na badala ya kufuja fuja hela hizo, hela zinazobaki mngeweza kufanya kitu kingine. Watoto ambao hawajui kupika, lakini ni ujinga wao tu, inawezekana ni kwa ajili ya staili ya maisha tunaoishi sasa hivi. Unakuta wazazi tunahangaika kutafuta shilingi, hatupati muda wa kuwafundisha. Lakini na wale ambao hawajui kupika, kwa nini usitumie YouTube au hiyo YouTube tu kwanza, nichukulie YouTube kujifunza. Siku hizi kuna makundi ya WhatsApp ukajifunza. Kuna watu wengi tu mimi ambao wananijia. Mimi degree ya kwangu ya kwanza ni sheria. Kwa hiyo huwa natoa ushauri wa kisheria kwa baadhi ya watu, na mimi pia ni mwanahabari na nafanya shughuli za uelekezi katika vikundi vya vijana na wanawake. Kuna watu wengi sana migogoro inakuwa kwamba oh, mimi nagombana na mke wangu kwa sababu yeye hataki kupika, hataki kufua, anataka kila kitu tuajiri watu, anataka tukale nje ya nyumba. Nawaonyesha kuna YouTube, kuna platforms nyingi tu zinafundisha namna ya kupika, na nawaongoza ndani ya miezi 3 wanakuwa wamejua. Namwambia chukua daftari, andika kupika wali ni hivi, utapima hivi, na wanajua kujifunza. Kwa hiyo chanzo kabisa ni kwamba wazazi wengi tumekuwa na muda tunafukuzana na shilingi, hatupati muda wa kuwafundisha. Lakini wale ambao hawajawahi kufundishwa au wazazi ambao wako busy, kwa wale watoto ambao bahati mbaya unakuta labda hata hana mzazi, hayuko na wazazi wake, YouTube sasa hivi ni mkombozi. Badala ya kutumia bando kufanya mambo ya ovyo, jifunze maarifa. Kwa hiyo hawa msiojua kupika, nitafuteni au nendeni YouTube mtajifunza, lakini mfungue madaftari na practice. Ni aibu sana kukuta kijana hawezi hata kufua nguo yake sasa hivi, anasubiri msichana wa kazi akamfulie. Kasoro nguo za ndani tu anaweza, lakini hajui kufua shuka, hajui kusafisha chumba chake. Mvulana mkubwa yuko chuo kikuu. Hii ni aibu sana. Wazazi tubadilike, tuanze kuwafundisha watoto wetu kazi za ndani na kazi za kujitegemea tangu wakiwa kuanzia darasa la kwanza au la pili au la tatu, kazi ndogo ndogo kulingana na umri wao. Mtoto mdogo wa darasa la pili ajue kufuata soksi zake, leso yake, shati lake kidogo kidogo, namfundisha nguo zake za ndani kidogo kidogo, ajue kujisimamia, kujiogesha na kadhalika. Kadri anavyoendelea tena unamfundisha kufagia, kumwagilia bustani, kusafisha meza, kusafisha vyombo, kutoa vyombo mezani na kadhalika.
Kuna haja zaidi ya serikali kuweza kuweka hii mitaala sasa hivi kuweza kufundisha angalau watoto wadogo kabisa mashuleni, ina maana kwamba waweze kujitegemea wao, jinsi gani ya kufua, kupika. Unadhani hiyo imeteleza au?
Sikubaliani na kwamba malezi ya familia yatupiwe serikali. Malezi ya binadamu yanaanzia ndani ya familia. Serikali isibebeshwe huo mzigo, ni sisi familia, kwa sababu viongozi wote wanaanzia kwenye familia. Awe ni kiongozi wa kidini, wa kitaifa, wanaanzia kwenye familia. Kwa hiyo familia ndo tufanye kazi zetu, na jukumu kubwa ndiko ndani ya baba na mama au walezi baba na mama, na hasa sisi mama. Ndio maana wanasema nyumba mbovu huanguka kwa sababu msingi wake unakuwa mbovu. Mama akiwa mzembe ndani ya nyumba, nyumba na familia itakuwa ya ovyo. Kwa hiyo sisi wazazi lazima tutumie nafasi yetu, tusikimbie majukumu yetu, tujenge taifa hili kuanzia kwenye familia yetu kwa kutekeleza malezi, na tusiisingizie serikali. Hao viongozi waliofika huko serikali wametoka kwenye familia, hakuna kiongozi aliyetoka nje ya familia. Kwa hiyo msingi wa malezi uko kwenye familia. Unaanza na wewe, unaanza na mimi, na unaanza kwa jirani. Zamani ilikuwa familia, jamii yote inalea jamii. Lakini sasa hivi familia moja na nyingine, mtoto akifanya kitu kibaya jirani, ukamshika mtoto wa jirani, mama anakujia ameshika kibwebwe. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa utajijua mwenyewe. Kwa hiyo kutokana na hiyo utajijua mwenyewe, tusiruhusu hiyo utajijua mwenyewe iendelee sana. Lakini jukumu la kumtoa mtoto bora au asiye bora linaanzia ndani ya familia. Familia ziwajibike, wazazi na walezi, tusiache jukumu letu la ulezi, ni letu. Hawa ndio wanaenda kuwa viongozi, hawa ndio wanapomaliza masomo yao ndio wanaenda kuwa mawaziri, wanaenda kuwa. Kama ana malezi mabovu, ina maana atakuwa kiongozi mbovu. Akiwa amelelewa vizuri, ataendelea kuwa kiongozi mzuri na taifa litarudi vizuri. Na ndio maana namsifu sana Mama Samia, anapenda sana kusisitiza swala la maadili, kwa sababu ametoka kwenye familia iliyo bora. Lakini yeye kama kiongozi anakumbusha wajibu huo wa malezi, vijana kuheshimu wazee, vijana kuheshimu watu wazima, kuwajibika na kadhalika.
Na sisi tuliopo katikati kama wazazi na walezi tunasaidiana na hizo taasisi za serikali kwa kupitia familia kubuni vyanzo vya ajira. Ajira sio lazima ukavae tai shingoni na shati jeupe ukae ukaingia ofisini. Ajira unaweza kujifundisha pia ufundi. Vyuo vya ufundi viko mpaka serikali imetoa, imelipia watu wakajifunze taaluma ya stadi za ufundi. Kazi huku mtaani ziko tu, sisi ndo tunasaidiana na serikali kuunda ajira. Ajira sio lazima iwe kwenye ofisi. Unaweza ukishapata stadi, lazima upate stadi na maarifa, ufanye kazi kwa uaminifu na utiifu na ukamilifu, hautashindwa maisha.